Rais wa Marekani Donald Trump leo ametangaza pendekezo lake la sera mpya ya uhamiaji katika juhudi za kudhibiti aina ya watu wanaoingia hapa nchini. Mpango huo una lengo la kuondoa utaratibu wa wahamiaji kuidhinishwa kutokana na mahusiano ya kifamilia na mahitaji ya kibinadamu na badala yake kuangazia taaluma na ujuzi wa lugha. Pendekezo hilo linanuiwa kubadilisha malengo ya namna wahamiaji watakavyopatiwa vibali halali, likitoa kipaumbele kwa wenye ujuzi wa juu na watu wasomi wenye ajira au matarajio ya uwekezaji. Trump anasema kuwa mpango huo utaimarisha usalama wa mpaka na kuunda mfumo utakaozingatia sifa za mtu, akisisitiza kwamba ni swala la ushindani na uwezo wa mtu. Pendekezo la Trump litaendelea kuweka idadi ya kadi za ukadi halali za Marekani maarufu kama green card zinazotolewa kwa takriban watu milioni 1.1 kila mwaka, lakini iwapo sera hiyo itapitishwa, itabadilisha malengo ya namna wahamiaji watakavyopatiwa, ikitoa kipaumbele kwa wenye ujuzi wa juu na watu wasomi wenye ajira au matarajio ya uwekezaji badala ya mahusiano ya kifamilia kwa raia wa Marekani au mahitaji ya kibinadamu. Kwa sasa asilimia 12 ya wahamiaji wanapewa ruhusa ya kuja Marekani kulingana na ujuzi wao wa asilimia 66 kwa sababu ya uhusiano wao na familia ambazo tayari zipo Marekani kihalali.